Habari hii inatokea jijini Arusha katika kata ya Sokoni Wani, maeneo ya Sinoni, ambapo mamia ya wananchi wamefunga barabara kushinikiza serikali kuingilia kati na kutatua changamoto ya watu kugongwa mara kwa mara na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda kutokana na mwendo ambao wanapita katika barabara hii wakiwa spidi. Miongoni mwa waathirika wa ajali hizo ni mtoto huyu hapa, anaelezea ajali ilivyopoteza uhai wa rafiki yake kwa siku ya jana.
Juzi tulikuwa tunavuka barabara, magari yote yakawa yamesimama, mara tu ikatoka ikamgonga rafiki yangu, mimi nikabaki. Haiwezekani hapa. Mwenzangu sasa hivi yuko sijui yuko mochwari, haiwezekani. Haiwezekani jamani, hatukubali. Form 2. Tulikuwa tunavuka barabara, magari yote yakawa yamesimama pale kwenye zebra. Tulivyokuwa tunavuka, toi ikaovertake gari kwa nyuma, ikaja ikamgonga rafiki yangu, yeye alikuwa yuko mbele. Imemgonga alafu akaenda kaa kule. Hatujui toi ilipoenda. Alikuwa amefungua macho, tukashangaa amepelekwa hospitali, tukaja kuambiwa amekufa. Atusaidie barabara iweze bamsi, iweze kuwekwa bamsi hapa Sinoni.
Hapa naitwa Rutiona. Yaani ni hivi, hii barabara hapa maajali kila siku yanatokea, haki zetu hazipatikani. Mwenyekiti anaongea labda hapa hivi barabara unakuta dereva tu amepandisha watoto watatu wanne, anawahi tena watoto wengine. Anawahi tena apate abiria wengine. Haya, sisi tuko nyumbani huku, hatujui watoto huku barabara wanaendeshwaje. Ukija huku barabarani, dereva tu kagonga ameenda. Kwenda hivi anakutukana. Na madereva wenzao, au madereva wanaandamana, wanamficha mwenzao. Wakishagonga wanamficha mwenzao, wanabeba toyo, wanapeleka pembeni, wanaondoka, wanamficha muhusika. Yaani hapa tunamtaka wananiloje wapime hii barabara, watupimie hapa bamsi, watuwekee leo leo wapime. Wasipokuja mpaka hiyo saa 5 sisi tunarudi tena barabarani, hatukai mbali jamani, tunakaa huku nyuma. Wamegonga watoto wengi sana kwenye hii barabara, ni wengi, hawahesabiki. Wamama tumechoka kuwa wajane sisi, tunabaki wajane. Wajane, nani anataka maturubai nyumbani kwao jamani? Mnataka misiba kwenu? Tumechoka misiba. Tunataka na sisi tuweze tufunge ndoa. Tumechoka misiba sisi.
Zimezidi hapa haya. Ajali zimezidi sana hapa barabarani. Watoto wanauawa na matoe yanakimbia. Saa zingine umesimama unasubiria magari yasimame, magari yanasimama, unashangaa toi imejitokeza inakuzoa. Haya, sisi ni watu wazima, unaweza ukajiami mtoto. Watoto wawili wameshakufa jana juzi, ni maajali. Sasa tunachotaka hapa ni bamsi ziweke na leo leo kieleweke. Hatuendi mahali, tumesogea tu pembeni kiustaarabu. Maana wamesema sijui TANROADS wanakuja. Tunawapa masaa haya. Ikifika saa 6 kamili hapa tunarudi barabarani. Saa 5. Saa 5 tunarudi hapa barabarani. Kieleweke hicho kimoja. Na hatuendi manyumbani, tupo hapa hapa. Leo asubuhi hamna ajali yoyote iliyotokea isipokuwa jana usiku na jana na juzi.
Serikali kupitia kwa mkuu wa wilaya ya Arusha imefika hapa na kueleza kwamba atakaa na TANROADS na kutatua changamoto hiyo, ikiwemo kuweka matuta atakayozuia waendeshaji watakaokuwa spidi na kuwalazimisha kupunguza mwendo huo.
Lakini niliposikia kupitia viongozi wenu kwamba mpo barabarani, nikauliza kuna nini? Nikaambiwa na viongozi wenu kwamba mmeamka tu mpo barabarani mnataka matuta. Lakini nikasema imeanza leo? Wakasema hapana, kuna maombi yameshafika ofisini lakini hayajatekelezwa. Nikasema ni hilo tu basi. Nikasema Mheshimiwa Diwani, tunapotoka hapa nikishawasalimia wananchi twende ofisini tukaahidiwe hilo tuta litawekwa lini, tena baada ya muda mfupi. Arusha oye! Sasa nitumie nafasi hii kwanza kuwapeni pole sana ya adha hii iliyokuwa inawakuta siku za nyuma. Kumetokea maafa Vijana wetu wanagongwa, watoto wanagongwa na magari, bajaji, pikipiki. Lakini tukio hilo kumbe halikutokea leo. Nimetaarifiwa hivyo kwamba tukio hilo la kugongwa mtu halikutokea leo, ila juzi na jana, sio leo. Sasa leo ndio mmetoka kuona kwamba sasa kwa nini hamtengeneziwe matuta. Basi matuta hayo yatawekwa, wataalamu watakuja, wataweka hayo matuta.
Hadi tunaondoka eneo hili, bado wananchi hao walikuwa wakirandaranda maeneo ya barabarani, huku wakihitaji zoezi hilo litekelezwe kwa wakati, na wakieleza kwamba lisipofanyika hivyo basi watarejea tena na kufunga barabara hiyo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
In the words of Martin Luther King Jr., the function of education is to teach one to think intensively and to think critically. Intelligence plus character, that is the goal of true education. This we seek to interpret by providing a convenient and serene learning environment which encourages creativity and innovation while instilling discipline and leadership character as well as God-fearing students. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, fighting equipment and smoke detectors. To avoid inconveniencing the students, the school boasts of two 1,000 automatic activated kVA generators. The school has peaceful meditation areas for the students to unwind. A beautiful nature park that captivates their senses with its enchanting and vibrant colors and melodious birds. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.